Yakumbuke mawili muda wote, na mawili yasahau muda wote, halafu mawili usiyaamini muda wote. Mawili ya kukumbukwa: tadhakari llaha wa tadhakari lmaut, mkumbuke Mwenyezi Mungu Mola wako na ukumbuke kufa. Mungu na kifo vikumbuke muda wote, ukitoka, ukirudi, ukiingia, ukitoka, ukisimama, ukikaa, ukilala, ukiamka, ukienda, ukisimama, ukifurahi, ukihuzunika, muda wote mkumbuke Allah na kifo. Usimsahau Mungu kabisa, kwa sababu yeye hakusahau, na usisahau kufa, kwa sababu kifo hakikusahau. Muda wote kifo kimekutia kwenye orodha yake. Haya mawili haya yakumbuke muda wote. Na mie najua, na nyie Waislamu watukufu hapa mnajua, miongoni mwenu hii leo, wacha mbali jana, wiki iliyopita, mwaka la, hii leo kuna mtu leo toka kaamka mpaka saa hizi hajawaza hasa habari ya kufa mpaka saa hizi. Yaani umekaa mahala leo ukasema kifo kipo na muda wowote mie nitakufa, na huenda ikawa hivi sasa. Sasa nikifa nina kheri gani? Kuna mtu hapa hajawaza hayo kabisa. Toka asubuhi amewaza pesa, amewaza mkewe, amewaza wanawe, sio amewaza kazi yake. Kumbuka kufa muda wote na umkumbuke Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya yakumbuke saa zote. Mawili ya sahau, na ndo yanaambatana na anwani yangu hapa. La kwanza, insa ihsanaka ila nnas. La pili, wansa isaata nnasi ilaika. Kumbuka mawili, sahau. Sahau mema yako uliyotenda kuwatendea watu. Kila jema ulilowafanyia watu liondoe kwenye kumbukumbu yako, usipende kulirekodi, kulikumbuka. Yule nilimsaidia, yule nilimsomesha, yule nilimuozesha, yule nilimkopesha, yule nilimpa kadha. La, la, la. Madhali umefanya kheri, sahau, kwa sababu kheri hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Mungu subhanahu wa ta'ala, na utakutana nayo. Kitendo cha kukumbuka mema yako muda wote, shetani anakusubiri kukwambia bana, ushafanya mengi na sasa yametosha. Kila ukikumbuka mazuri yako, bilisi atakachokwambia ni kwamba umefanya mengi, walana yakfi, sasa waachie na wengine watafanya. Kumbe maskini mkubwa wa radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Insa isaata nnasi ilaika, yasahau na mabaya wanayokufanyia watu. Mema yako unaofanyia watu usiyarekodi, na mabaya wanokufanyia watu acha kuyatunza kwenye moyo wako. Samehe, kusamehe umeshindwa, ongea na aliyekufanyia mabaya, na mwisho muombee Mungu subhanahu wa ta'ala, alafu futa hiyo rekodi. Ukipenda kutunza tunza moyoni mabaya ya watu, hii dunia utaiona sio mahala pazuri pa kuishi, kwa sababu hadi hivi ninavyoongea hapa kwenye jamii humu, mema utakayofanyiwa na watu ni madogo zaidi kuliko yale mabaya watakayokufanyia. Ukiwa unayatunza moyoni, yule alinitukana, yule alinidhulumu, yule alininyang'anya, yule alinionea, yule alinifanya kadha, siku moja moyo wako utajaa maovu ya watu. Maana moyo ni mkoba, alqalbu iaun, moyo ni mkoba, na siku moja utajaa. Ukijaa mabaya ya watu, kuna siku utatoa maamuzi, sio tu yatamuudhi Allah, yatakuudhi mpaka na wewe mwenyewe. Ukijaza moyoni mabaya ya watu, kuna siku utaamua. Hayo maamuzi utakayoyatoa ndiyo barabara ya kuelekea motoni. Mkumbuke Mungu muda wote, na ukikumbuke kifo muda wote. Sahau mazuri yako kwa watu ulioyafanya, lakini sahau na mabaya yao, ili uende vizuri na huu ulimwengu. Mawili usiamini, la tamananna ala ithnain, usiamini mambo mawili. La kwanza, la tamani lmar'at ala rajulin warajuli ala mraa, usimuamini mwanamke na mwanamme kukaa faragha peke yao mahala, usiwaamini kabisa kabisa. Mwanamke na mwanamme wanaoruhusiwa kuoana Ukiona wamejitenga peke yao faragha, usiamini kule kama kuna usalama, au sasa uwaombee Mungu ili watoke salama huko, kwa sababu hatari ipo. Chukueni hizi habari. Kuna baadhi yenu na mie mwenzenu nikiwa mmoja wenu, tunakwenda hospitali na unayempeleka hospitali ni binti yako, mtoto wako wa kumzaa, ana miaka 18, 21, binti mwanamwari hivi, ana maradhi, pengine maradhi yao yale ya kike. Ukifika hospitali, daktari atakwambia tusubiri hapo nje. Daktari anataka faragha kati yake yeye na binti yako wewe, wanataka faragha. Na huyu daktari na binti yako hawakatazwi kuoana. Ukiona wameingia ndani, wewe umeachwa nje, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu nilindie mwanangu huko ndani, kwa sababu ndani kumeshakuwa hatari.